Ya Simba, wanachama ambao Kisugu akizungumza kutoka Arusha, yes baba. Ukizungumza wanachama wa Simba waliopo hapa, Mwamba yuko hapa. Niruhusu nimsalimie afu nikurudie. Bwana niambie mkali wao.
Nashukuru mwandishi. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Nimetokea tawi la Simba Itigi, miongoni mwa tawi ambayo yako very active. Nafikiri mnayoona hata nyinyi, kama alivyotokea kusema ndugu yangu hapa Bwana Sugu, yani ukitaka raha, yani ukitaka raha brother, si nafahamika Unyamani ndo kwenyewe, ndo kwenyewe.
Unyamani? Kisugu ananiambia mnashinda na,
Na labda niongeze, tumekuja na tiba wenye maradhi. Ukiwa na kaswende na kusumbua, malaria sugu haitoki, uchovu uchovu mwilini mwako, kisukari kinakusumbua, UTI inakusumbua, wewe angalia Simba Sports unapona.
Utabiri umeanza.
Tena bila hata kunywa dawa, bila hata kunywa. Kapapase tu box afu ondoka. Umeshapona brother.
Bwana Kisugu mwanao kutoka Itigi kwa Singida anazungumza namna hii Manyoni huko nafikiri ni Singida eh?
Ndio.
Wewe nimeingia kwenye ukurasa wako wa Instagram nimemwona umemposti mzee Masatu kwamba Simba mna kiburi cha kujaza uwanja bara zima la Afrika. Kokote mkiamua kufurisha watu mnafurisha watu. Na hichi nacho kinadonoma na akili maneno ya mzee Masatu yalikuwa sahihi kidogo. Kuna sababu imejificha ya hichi mnachokifanya Simba?
Sababu kubwa ni mahaba ya timu yetu. Sababu kubwa ni mapenzi ya timu yetu. Leo brother katoka Itigi amekuja kuiangalia Simba.
Sahihi.
Mimi nimetoka Dar es Salaam, tena mimi Dar es Salaam mwenyewe mkoa wa Pwani. Wewe unajua? Si umeelewa? Hawa bwana wametoka Arusha kuja kusupport timu yao kwa sababu wana mahaba makubwa na timu yao. Na ndio maana huwa siku zote nasema nitaendelea kulisema. Shirikisho la soka barani Afrika, CAF walivyokuja kutupa tunzo ushabiki bora, hawakubahatisha, waliona mashabiki bora ni wa Simba Sports.
Labda niongezee kidogo.
Hajawahi kutokea kiwanja chochote duniani Simba wakawa wanacheza afu mashabiki wakakosa kujaa katika huo uwanja, haijawahi kutokea na wala haitatokea.
Walifanya comparison hiyo, wakalinganisha ni klabu gani Afrika kama ulivyotoka kusema inayejaza mashabiki wengi kwenye viwanja, wakapata Simba Sport Club pekee. Ndio maana tukatunukiwa.
Kisugu, una cha kuambia wachambuzi sasa? Manake ukurasa wako wa Instagram tena siku mbili nyuma ulikuwa mkali kidogo. Ukajaribu kuweka andiko ambalo lina mtazamo wako kwamba kuna namna waandishi wachambuzi hawatendei haki Simba. Kwako naamini kwa hichi sasa kuna kitu cha kujifunza kwa wachambuzi kwa Simba hii inavyoendelea sasa hapa. Maana Azam kafa, Al Hilal Tripoli kafa na leo mna Dodoma.
Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenye akili haambiwi fikiria.
Tazama.
Lakini mwanadamu, Mwenyezi Mungu baada ya kuumba akaumba vitu viwili kati ya mwanadamu na mtu, japokuwa wote wana umbile moja. Wao wakae wajitathmini. Mimi najua kuna muda wana uwezo mkubwa wa kwenda kuchambua mpira, lakini kwa sababu kuna fadhila zimewanunua, inafika mahala wanatoka kwenye taaluma yao wanaingia kwenye propaganda. Niliwahi kusema wako baadhi ya waandishi wako kwa ajili ya propaganda ili kuona namna ambavyo wanaondoa wana Simba kwenye reli kwenda kutimiliza malengo ya wabwana wakubwa ambao wao wamewatuma, ili kuona namna ambavyo Simba tunatoka kwenye nini? Kwenye malengo. Leo hii mchambuzi huwezi kukaa kwenye media ukasema Simba anakwenda kufungwa. It's not fair. Sio sawa, huu mpira hauko duniani kote. Lakini kwa sababu tunajua hawa, na ndio maana tunasema siku zote, angalia mwanadamu mwenye akili timamu, fadhila isikununue. Fadhila kukununua mwisho anakuwa nini? Mtumwa.
Unaamini
Na hawa malengo yao ni kwenda kugombanisha kati ya media na mashabiki wa Simba Sports. Sisi kwa niaba ya mashabiki wote tuko tayari na kugombana na chombo chochote cha habari, lakini tunachotaka kuona haki ya Simba inatendeka na haki ya Simba inapatikana.
Sahihi.
Tumeamua tutapambana na propaganda. Sisi mashabiki ni jeshi ambalo liko nje ya uwanja. Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Tshabalala, Ateba, Musa Kamara, Mpanzu wa kwetu, hatuogopi kusema.
Panzu
Mutale, wao ni wanajeshi ambao watakwenda kupigana kwenye picha ya mita 100.
Inafahamika hiyo.
Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumejitoa mwanga. Fikiria juzi Zanzibar familia tumeongea nao muda gani? Leo tuko Dodoma.
Hebu imagine.
Alafu leo anakuja Paulo Mkai, tumwachie kwa sababu mshikaji.
No fair. Haiwezekani.
Akija Hans Rafael.
Leo anakuja Hans Rafael, tumwachie. Brother, nenda kawaambie wana Simba wamesema mkiruka wataruka nanyi, mkiogelea wataogelea nanyi, na mkizikwa tutazikwa wote.
Na wakishuka tutashuka nao.
Ila Simba
Huu ubaya ubwela shehe. Wewe kama unaona namna ambavyo unakwenda kuidharau Simba, sisi tunajitoa kwa mali, tunajitoa kwa nafsi. Tukuache? Haiwezekani.
Simba inaonewa.
Nimesema propaganda. Wewe mimi najua katika watu wamekaa chuoni kwenda kusomea ni wewe. Moja kazi ya uandishi ni kubalansi historia, story. Kweli si kweli? Mwandishi hutakiwi kukaa ubezi moja. Mimi nataka nikupe ofa wewe ya shilingi 20,000. Nitajie mchambuzi gani uliyemsikia anasema Yanga leo anakwenda kufungwa?
Kwa maana gani hiyo?
Ili tuone mchambuzi huyu alichokifanya Paulo Mkai, alichokifanya la nani Lance Rafael ni sawa. Wewe tuambie mwandishi, lini uliwahi kumsikia Paulo Mkai anasema leo Yanga inakwenda kufungwa? Wai Simba?
Labda haoni kama inaenda kufungwa.
Tukuache ukisema Simba tukuache.
Mumwache.
Kwa lipi?
Tunamshambulia.
Amwache.
Tunalala naye
Nyinyi mnataka msifiwe tu ile safari hii.
No.
Tunalala naye mbele.
Au na wengine.
Pasemwe, panapo ukweli pazungumzwe. Lakini kwa nini unakwenda unahukumu? Unaposema usema Simba inapokwenda kufungwa, umekwenda kuhukumu hujahukumu? Sasa Simba imeshinda, umeenda kumuomba radhi wana Simba? Na nenda kamwambie Simba leo inashinda na Dodoma Jiji.
Kikosi bora.
Yaani mwambie.
Nenda kamwambie Hans Rafael, nenda kamwambie yule mwingine yule.
Fikisha hivyo hivyo.
Kishata mtaa.
Usiogope.
Leo
Na hii niliwahi kusema. Nilisema propaganda zinatengenezwa na Priva. Na Priva hawa ni ndugu zake. Priva hawa marafiki zake. Wanakaa huko sehemu zao kusubiri Tandale kwa Msogole huko wanakaa wanatengeneza maneno yao. Simba inafungwa. Mara boko. Nyinyi
Buza kwa Rulenge.
Tumewachoka. Tumewachoka. Tunapotoa nafsi zetu kilomita zaidi ya 500 na something.
Sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo mjue.
Brother.
Msione tunacheka na nyinyi tunaongea na vipaza sauti. Kuna muda mwingine tutagairi unjue.
Sema yote.
Tutachange
hapa.
Isike. Rudini kwenye taaluma.
Hapa.
Mimi najua Lance Rafael ni mdogo wangu. Paulo Mkai mimi ni mshikaji wangu mno. Rudini kwenye taaluma. Msije mkatengeneza chuki, mpira sio chuki. Mpira utuunganishe.
Fanyeni vile vinavyostahili.
Kama mnaendelea kukaa kwenye mic mkatengeneza principles za kuigawa Simba, tutagawana kweli mbichi.
Hapo ni dua.
Na sisi tushasema kauli moja tu ya mwisho. Kun fayakun.
Ubaya ubwela.
Asante Kisugu.
Asante sana.
Baadaye.
Sugu.